Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza sambusa za choroko. Sambusa hizi ni tamu sana. Choroko ambazo tunaziweka viungo na spices zingine. Haya, kitu cha kwanza, chukua choroko zako, zichambue vizuri, ondoa takataka na kisha weka maji kama hivi kwa ajili ya kuziosha. Kwa hivyo utaziosha, zioshe mara mbili, halafu unamwaga maji. Choroko ni kama hivi, mbegu vidogo vidogo, wengi wanazifahamu. Ni tamu sana kutengenezea sambusa. Halafu kama unatengeneza sambusa za biashara inalipa sana na ni bei rahisi. Haya, kwa hivyo utaweka maji, unaosha. Baada ya hapo weka maji kiasi ambacho kitazipita zile choroko, kitazidi, halafu unakwenda kuchemsha. Kwa hivyo hapa mimi tayari nimeshaosha na naenda sasa kuzichemsha. Wakati choroko zetu zinachemka, tafuta chombo chako sasa ambacho utakwenda kukandia unga. Utaweka kiasi kidogo cha unga kama hivi, unga wa ngano. Baada ya kuweka, unaweka chumvi kidogo, kiasi kidogo, lakini sio lazima sana kuweka chumvi, ila mimi huwa napenda kuweka kidogo ili kwa ajili ya ladha. Kwa hivyo hapa tunakwenda kutengeneza sasa manda za sambusa. Manda zetu zile ambazo ni kama vifungashio vya kufungashia hizi sambusa zetu, za kufungashia zile choroko zetu sasa. Kwa hivyo baada ya kuchanganya namna hii na maji na chumvi kidogo, basi unaanza kukanda. Unakanda unga wako kwa muda mchache tu, wala haitumii nguvu sana, usiwe mgumu sana na wala usiwe laini sana. Kwa hivyo unakanda unga wako, inakuwa donge kama hivi. Donge dogo tu linatosha kwa ajili ya manda na utapata manda nyingi sana. Kwa donge hili mimi hapa napata sambusa hata 50 zinatoka hapa. Haya, baada ya hapo unatafuta chombo kingine, unanyunyizia unga kama hivyo nilivyofanya, halafu unaanza kukata vidonge vidogo vidogo kwa namna yote ambayo unapenda, lakini utakata vidogo vidogo kama hivyo nimenyofua tu na kukiviringisha, au unaweza ukachukua kama hivi ukakata na kisu ili upate vidonge ambavyo vina size sawa. Yote ni mema tu, kwa hivyo ni uamuzi wako, lakini cha msingi kinachotakiwa hapa ni kukata madonge, vidonge vidonge vidogo vidogo vya huu unga wetu. Hivi ndio vitakavyotusaidia kupata manda nzuri za sambusa. Kwa hivyo kadonge kamoja kama hivi katatutolea manda 4. Utakapokata kadonge kamoja kama hivi hivi, tukija kutengeneza tunapata manda 4 za sambusa, yani sambusa 4, vifungashio vinne vya sambusa. Kwa hivyo utaendelea kukata vidonge vyako, halafu unaviweka pembeni na kama hivi unaviviringisha viringisha ili viwe katika muundo sawa kama hivi, halafu unaweka pembeni sehemu ambako tayari umeshanyunyizia unga ili visiweze kushikana pale. Kwa hivyo utafanya hivyo mpaka unga wako wote utakapokuwa umekwisha. Haya, baada ya hapo sasa unaanza kuchukua kidonge kimoja kimoja, unakisukuma. Unakisukuma kidogo tu, wala usisukume sana mpaka iwe nyembamba sana, hapana. Sukuma tu kidogo, halafu unaweka pembeni. Ila baada ya kuweka pembeni nitaonyesha hii ya kwanza ya kwamba tunasukuma halafu unapaka mafuta. Baada ya kupaka mafuta kama hivi, unapaka mafuta sehemu zote ipate kote mpaka pembeni kote. Hakikisha chapati yako yote imepata mafuta. Baada ya hapo unanyunyizia unga. Unanyunyizia unga wa ngano kiasi kidogo juu ya hiyo chapati ambayo umeshaisukuma na kuipaka mafuta, halafu ndo unaweka pembeni. Sasa hivi ili isikusumbue sana, fanya hivi hatua hii ya pili ninayoifanya. Utachukua kidonge cha unga kama hivi, unasukuma, unasukuma kidogo, unasukuma kidogo upate chapati ndogo ndogo kama hivi, halafu unaweka pembeni. Unachukua na nyingine tena, unasukuma upate donge dogo, chapati ndogo kama hivi, unachukua unaweka pembeni. Kwa hivyo utazisukuma hivi vidonge vidonge, au upate vichapati ndogo ndogo hata 6 ama 5 ama 8 Kutegemea na wewe jinsi ambavyo unaandaa. Halafu sasa ndo unachukua unaziunganisha kama hivi. Utakapounganisha ile ya kwanza, kumbuka tulishaipaka mafuta, na hii ya pili niliyoiweka juu na yenyewe unaipaka mafuta, unaisambaza mafuta kote, halafu unanyunyizia unga kila mahali. Unanyunyizia unga kila mahali kwenye ile chapati ambayo tayari umeshaipaka mafuta. Baada ya kunyunyizia unga, unachukua chapati nyingine ulioiweka pembeni, unaweka tena juu yake. Ukishaweka juu yake, unaendelea na mtindo ule ule, unanyunyizia tena mafuta, unaipaka hiyo ya juu, unapaka mafuta kote, hakikisha imeenea kila mahali. Baada ya hapo, unachukua tena unga wa ngano, unanyunyizia juu yake kama hivi. Kwa hivyo utafanya hivyo mtindo huo huo mpaka zile utakazokuwa umezikusudia zitakapokuwa zimekwisha. Unaweza ukaweka kwa mtindo huu, ukaweka ukazibebanisha chapati 5, 4, 6, vyovyote vile kwa jinsi hii. Tunafanya hivi ili kwamba zisiweze kushikana ama tutakapokuwa tunaandaa zising'ang'aniane, ili tuweze kupata manda zetu zitoke kwa urahisi vizuri kabisa kama ambavyo tutaona hapo baadaye. Kwa hivyo baada ya kuziunganisha kama hivi, ndo tunaanza sasa kuzisukuma. Anza kusukuma upate sasa chapati ambayo itakuwa ni kubwa. Ukifanya hivi inakuwa ni rahisi kupata chapati kubwa kuliko kusukuma kale kadonge kamoja. Kwa hivyo hapa tutasukuma tupate chapati moja ambayo ni kubwa. Sukuma mpaka ijae kibao chako kama hivi. Kibao changu chote kitakuwa kimeshajaa, kimefikia chapati hiyo, inakuwa ni kubwa ambayo imeunganika, ni muunganiko wa chapati nyingi kama hivi. Umeona tumepata na wembamba wake ama unene wake umekuwa ni saizi hii hapa kama ambavyo unaona. Basi baada ya hapo sasa unaweka katika kikaango ambacho kimeshapata moto. Flampeni yako umeiweka jikoni imepata moto, ndio unaiweka ile chapati kama hivi. Uiweke lakini moto usiwe mwingi sana, uwe mdogo. Baada ya kuona upande wa kwanza umeanza kukauka, unageuzia upande wa pili kama hivi nilivyofanya. Unaendelea kuacha kidogo endelee kupata moto kama hivyo, inakuwa tayari. Ukiona tu imeanza kupata moto kama hivyo, imeanza kujishika, unatoa, unaweka kwenye kile kibao ulichokuwa unasukumia kama hivi. Hapo sasa ndo unaanza kukata manda yako kama hivi ambavyo umeona nimeweka hii chapati. Sasa ninakata katikati, nakata mkato wa kwanza katikati kama hivi katikati. Baada ya hapo nageuza tena na kuja kukata mkato wa pili katikati tena. Yaani unagawa nusu, halafu unakuja unagawa nusu nyingine, inakuwa ni robo robo nne kama hivi ambavyo nimefanya mimi. Kwa hivyo hapa tunapata makundi manne ya manda. Tunapata makundi manne ya manda yetu kama hivi ambavyo unaona nimekata mikato miwili ya nusu nusu kama hivi. Hili ni kundi la kwanza la manda sasa. Kwa hivyo kama hivi zinakuwa ziko tayari, unaanza kuchomoa tu moja moja, ni rahisi sana. Umeona jinsi ambavyo tunakuwa tumepata, zinakuwa ni laini, ziko transparent kabisa, ni laini, nyepesi, nyembamba kiasi kwamba hata sambusa yako itatoka hapo itaonekana inakuwa ni soft kabisa, inaonekana ni nzuri. Umeona ni rahisi sana kutoa kwa sababu hazijagandana sana, hazijashikana kwa sababu ya yale mafuta na ule unga tuliokuwa tunanyunyizia ndio umefanya na kuwa rahisi kuzichomoa. Kwa hivyo angalia jinsi ilivyokuwa, imepata tu moto tayari zimejiachia kwa jinsi hiyo, umeona. Kwa hivyo hapa tumepata manda zetu hizo. Kwa hivyo kwa kuwa tuliweka madonge 6 pale, ina maana 6 ukigawa mara 4 hapo, ina maana tumepata manda zetu 6 6 6 6 kwenye kila kundi la hilo manda, ambayo kila kundi la robo robo hiyo tumepata 6 6 6 6, ina maana ni 12 na 12 24. Kwa hivyo katika chapati moja unapata sambusa 24. Kwa hiyo ukija ukirudia tena kutengeneza chapati nyingine unakuta umeenda kwa jinsi hiyo. Inategemea na utaweka chapati ngapi. Kwa hivyo hivi ndio manda ambavyo umeona jinsi ambavyo tutakuwa tunafunga sambusa zetu kwenye kila manda moja. Haya. Baada ya hapo tunachukua sasa viungo vyetu ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kupikia sambusa zetu za choroko.
Viungo ni hivi hapa, kuna vitunguu, pilipili, uzile ama binzari nyembamba, pilipili hoho, vitunguu saumu na viazi ambavyo tayari tumeshavichemsha kiasi kidogo, na choroko zetu hizi ambazo tayari tumeshazichemsha na pamoja na chumvi kidogo. Utakapozichemsha usisahau kuweka chumvi kidogo kwa ajili ya ladha. Basi baada ya hapo unachuja zisiwe na maji kabisa kama hivi, ziwe zimekauka maji. Halafu unachukua vitunguu ambavyo tayari ulishavikatakata viwe vingi kidogo, viwe vingi kiasi ambacho sawa sawa na choroko zako. Halafu unaweka vitunguu, unaweka na vile viazi ambavyo tayari ulishavichemsha pamoja na chumvi pamoja na manjano. Baada ya hapo utaweka viungo vingine vyote vilivyobaki. Hizi uzile nimezipasha kidogo, nilizikaanga kidogo, kwa hivyo na zenyewe naziweka. Hii ni njia mojawapo ya kuchanganya choroko zetu, na unaweka na chumvi kidogo kwa ajili ya testi. Kwa hivyo kuna njia hii ambayo unaunganisha kama hivi pamoja na spices zingine zote ambazo utazipendelea. Sasa pale utaweka manjano ama binzari kama hivyo, utaweka na spices nyingine au garam masala. Halafu kama kuna njia nyingine ambayo unaweza ukapendelea ukafanya, basi hivyo viungo vyote kabla ya kuchanganya hapa unaweza ukaamua ukavikaanga kwanza, ukavikaanga kidogo, halafu ndo unakuja unachanganya kwenye choroko. Lakini mimi nimependelea kufanya hivi kwa sababu naona napata taste original kabisa. Kwa hivyo baada ya hapo unachukua unga kidogo tena mwingine katika bakuli pembeni, unaweka maji kiasi kidogo kidogo huku unakoroga. Lengo ni kupata huu uji mzito. Huu uji uwe mzito, usiwe mwepesi sana, kwa sababu huu ndo utatumika kama gundi ya kugundushia au ya kugandishia hizi manda zetu, ule unga, ule uji sasa. Kwa hivyo utakunja mara moja kama hivi, halafu unachukua sasa, baada ya kukunja mara moja manda yako kama hivyo, unachukua unga ule uji kidogo katika mkono, kidole kama hivi, unaweka upande mmoja kama hivyo, kama hivi ambavyo naonyesha mimi. Baada ya hapo unakunja upande wa pili, unakunja kama unafunga upande wa pili kama hivyo. Hapa tayari imesha ganda, haiwezi kutoka tena. Kwa hivyo kitu ambacho utakuja kukiweka hapa ndani kitakuwa kiko salama, hakiwezi kufunguka katika mafuta. Kwa hivyo utachukua sasa choroko zako ambazo umechanganya na viazi na spices zingine, ndo unaweka sasa, unachanganya pale. Utakapokuwa unatengeneza hii ya sambusa ya choroko, usisahau kabisa kuweka uzile au binzari nyembamba. Hiki ni kiungo muhimu katika vyote, pamoja na vingine, vitunguu, pilipili hoho, kama na karoti ukipata vyovyote vile, lakini si lazima sana, vile ambavyo napendelea na spices zingine za unga. Haya, kwa hivyo baada ya hapo utachukua tena katika kidole ule unga utaweka katika upande ule wa juu, halafu unaifunga vizuri kabisa, unakuwa umepata sambusa yako nzuri kama hivyo. Basi utaendelea na mtindo huo huo katika sambusa zote au manda zako zote zilizobaki kama hivi. Unaweka kiasi ambacho unaona kitatosha, unaweka vizuri, zikae vizuri. Baada ya hapo unafunga kama vile ambavyo nimeonyesha. Unaweka tena, unachota kwa kidole ule uji, halafu unapaka sehemu ya juu, unafunga. Unapata sambusa yako ambayo imejifunga vizuri kabisa, vizuri kabisa kama hivi ambavyo nimefanya mimi. Basi hapo unakuwa umepata sambusa zako nzuri kabisa za choroko. Baada ya hapo sasa unakuja katika hatua nyingine inayofuata. Haya, hatua nyingine ndio hii, tunakaanga sasa sambusa zetu. Unaweka kikaango chako cha mafuta jikoni, yakishapata moto vizuri ndio unaweka sambusa zako sasa, unaziweka kwa jinsi hiyo. Unaweza ukaweka mafuta yakawa ni mengi sana ama yakawa kiasi tu kama hivi, lakini bado zote zitaiva tu vizuri. Unaweza ukaweka katika flampeni kubwa ikawa ni vizuri zaidi pia. Mwanga wangu hapa haukuwa vizuri sana, lakini bado zimetokea vizuri. Kwa hivyo utaendelea kupika. Ukiona upande mmoja umeanza kupata rangi nzuri ya brown, basi unageuza upande wa pili Na kwenyewe unaacha ipate rangi nzuri ya brown, halafu inakuwa ni crunch, inakuwa ni crunch crunch, inapendeza sana, inakuwa ni tamu na inanukia vizuri. Kwa hivyo kama hivyo hapa tayari sambusa zetu zinakuwa ziko tayari kama hivyo unavyoiona, imeiva vizuri, imekauka vizuri, yani ukiila inakuwa ni tamu sana. Halafu inanukia vizuri kutokana na vile vitunguu saumu tulivyokuwa tumeviweka. Usisahau kuweka vitunguu saumu kama nilivyokuonyesha pale. Vinaleta testi na harufu nzuri sana ya sambusa. Kwa hivyo tunaendelea kukaanga mpaka pale ambapo unaona zimeiva vizuri, zimeiva vizuri. Kama hapa tayari zimeshaiva zote, ninazitoa. Sambusa zetu kama hivyo ziko tayari. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele uweze kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila siku. Sambusa kama hizi ni tamu sana jamani. Angalia jinsi inavyoonekana. Bye.